Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni Adil TV na mimi ni Adil. Swali letu la leo limetuleta moja kwa moja Magogoni Vice Amani. Tumekuja kujua tofauti ya swala ya Ijumaa ni ipi na swala ya Idi ni ipi. Twende tukawasikilize majibu yao. Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Kwema.
Kwema kabisa yani.
Hapa tunauza nini?
Hapa tunauza vyakula vya asili. Vyakula vya asili.
Vyakula vya asili.
Na vyakula vya asili kama ladu, bumbwi, mabobwe, bumunda, togwa, kababu, uji wa muhogo, vitu kama hivyo, komboalawi, mashikio, vitu kama hivyo.
Ni kama vipi hivyo? Lakini hujaniambia jina lako.
Mimi naitwa Hamisi Omar.
Hamisi Omar.
Hamisi Omar Juma.
Haya, Hamisi Omar, nina swali hapa nataka nikuulize.
Ndio.
Swali langu nataka nijue tofauti ya swala ya Idi na swala ya Ijumaa. Nataka tofauti tatu.
Tofauti ya swala ya Idi na swala ya Ijumaa. Swala ya Idi tofauti yake ni kwamba swala ya Idi yani hutuba yake inakuwa ni moja, na halafu inakuwa swala ya Idi inakuwa haina azana wala ikama, halafu pia khatibu inakuwa hapandi juu ya membari na anahutubia pale pale, bali inakuwa kasimama. Sasa swala ya Ijumaa inakuwa khatibu inakuwa anatakiwa pande juu ya membari, halafu pia kunakuwa na azana, halafu pia kunakuwa na ikama, na kunakuwa na ikama. Tofauti na ni hiyo. Halafu pia utofauti mwingine ni kwamba swala ya Idi inaswaliwa uwanjani, swala ya Ijumaa inaswaliwa msikitini. Na tofauti nyingine bado yani sijaifikiria kwa nini imenitoka kidogo, ila zilizonijia ni hizo hapo, yani tofauti wake ni huo hapo kwamba nani Idi inakuwa khatibu inakuwa hapandi juu ya membari, inakuwa ni halafu pia ni uwanjani, na bali Ijumaa ni msikitini, halafu khatibu anapanda juu ya mimbari.
Haya, sasa kwa wale ambao wanaswali katika uwanja lakini wanaweka zile membari zile za mbao inakuwaje?
Wanaweka mimbari za mbao zile labda kwa ajili ya stara, kwa sababu unaposwali unatakiwa mbele uweke stara, yani katika wewe yule imamu lazima awe mbele, awe ameweka stara ili hao maamuma tena ambao wanamfuata, hata kama hakuna stara, stara yao inakuwa ni yule imamu kule. Kwa hiyo labda inakuwa wanatumia hivyo kwamba lazima yani kuwe na stara kule, lakini inakuwa hapandi juu ya mimbari, yani katika swala ya Idi.
Sasa swala hii hii ya Idi tunakwenda, kuna nyingine zinaswaliwa ndani ya misikiti.
Ndio.
Hii inakuwaje?
Ni sawa, ila sasa usahihi katika mafundisho ya Mtume swalla salam ni kwamba swala hii inaswaliwa katika uwanja, bali kwenye misikiti inakuja labda kwa dharura, labda dharura kama kuna mvua au viwanja wenyewe labda havipo au sababu yoyote ile ambayo ni ya msingi, lakini pasi na sababu ya msingi basi yani kawaida kisheria ni basi Mtume swalla salam amefundisha swala ya Idi iswaliwe uwanjani.
Ndio. Haya, swala ya Idi iswaliwe uwanjani. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Hamis Omar.
Hamisi Omar. Tuma salamu basi kwa watu watatu.
Natuma salamu kwa mama yangu Fatuma Darusi ambaye yuko Meltano Mtufani.
Ndio.
Natuma salamu kwa wake zangu ambao mmoja wote wako Meltano Mtufani. Mmoja anaitwa Halima, mmoja anaitwa Mchanga Sefu. Mmoja Halima Idi, mmoja Mchanga Sefu.
Ina maana una wawili?
Na wawili. Na natuma salamu pia kwa, umeniambia watu wangapi?
Watatu.
Kwa hiyo tayari hao.
Washakuwa wangapi?
Au niongeze mmoja?
Ongeza mmoja nafasi ya kuongeza.
Natuma nafasi nyingine kwa babangu mzazi ambaye anaitwa Omar Juma ambaye yuko Meltano Mtufani. Omar Juma.
Unawaambiaje?
Natakia kila la kheri na natakia kwamba kila la kheri na Allah tujalie mwisho mwema kwa sote yani.
Umefunga lakini?
Hapana, leo sijafunga.
Ndio maana nikaona biashara hii.
Hiyo biashara unaweza kuuza na hali ya kuwa umefunga, lakini mimi leo sijafunga yani.
Haya, asante, shukran.
Haya, shukrani.
Haya, asante.
Asante sana.
Haya. Assalamu alaikum. Hivi kwema?
Kwema, alhamdulillah. Habari zaidi, habari ya masiku.
Salama tu. Nzuri tu alhamdulillah.
Naam, nipe habari.
Biashara iko vipi?
Biashara ndio inauzwa hiyo sasa hivi. Tunauza Kwa hiyo bei zetu ni 4,000 3,000.
4,000 3,000.
Naam.
Sasa kama ipi hapo shilingi 4,000 3,000 ipi hapo?
Yaani yeyote unaochagua hapa, bei ya kwanza ni 4,000, bei ya mauzo 3,000. Na hizi koti bei zake ndio hivyo 4,000.
Kwa mfano kama hizi koti zote ziko design moja au tofauti tofauti hizi?
Hizi ziko design moja.
Moja.
Naam. Ziko design moja. Sema zile rangi ziko tofauti tu. Naam.
Suruali nazo?
Suruali nazo ziko design moja. Lakini ndio vile vile rangi tofauti tofauti.
Sasa mimi nina swali.
Naam.
Lakini sijakujua jina lako nani?
Mimi naitwa Sufiani Ibn Rashid Saidi.
Sufiani?
Sufiani Ibn Rashid Saidi.
Sufiani, nilikuwa na swali la, hebu nataka nijue tofauti ya swala ya Idi na swala ya Ijumaa ni ipi?
Swala ya Idi, tofauti ya swala ya Idi na swala ya Ijumaa maana yake kwamba swala ya Ijumaa ni swala ambayo ni faradhi ambayo inayopatikana kila wiki. Umenifahamu eh? Na swala ya Idi ni swala ambayo inayopatikana kwa baada ya kumalizika mfungo wa Ramadhani, kwa maana inapoingia ni mwezi mosi, mwezi yani Shawwal yani. Ushanifahamu eh? Maana kwa maana mfungo mosi tayari inaswaliwa Idi ya Fitri. Lakini na nyingine baada ya kumalizika ibada ya hija, kwa maana Idi Adha, yani ile ya kuchinja. Kwa hiyo kuna tofauti hapo baina ya swala ya Ijumaa na swala ya Idi.
Sasa mimi nataka tofauti tatu, umenitajia moja tu.
Tofauti tatu.
Bado mbili.
Bado mbili. Yani
hizo tofauti nataka ziwe tatu, sasa umenitajia moja tu.
Ndio.
Sasa nyingine ipi?
Nyingine kwa ufupi kwamba tayari hii ni faradhi ambayo kama nilivyozungumza kwamba ni inaingia kila wiki ya Ijumaa, sio? Ambayo inaswaliwa katika nyakati za adhuhuri. Mshanifahamu eh? Kwa hiyo sasa vile vile, kwa hiyo nishakuwa ni tofauti baina ya Ijumaa na swala ya Idi. Umefahamu eh? Ehe. Nafikiri tuko pamoja hapo.
Hapo tuko pamoja, bado nyingine.
Aha. Nyingine ni kwamba tayari ni kwamba hii unapatikana ukumbusho baada ya kila wiki, sio? Pale khatibu anapokuwa anasimama kwa ajili ya kuwatolea hotuba waumini katika swala ya Ijumaa. Lakini pia hii ya Idi maana yake kwamba inakuwa ni tofauti na hii ya Ijumaa yani. Ushanifahamu eh?
Kwa hiyo hii swala ya Idi yeye haina hutuba.
Swala ya Idi ina hutuba. Tena Idi zote mbili zina hutuba. Umenifahamu eh? Lakini tofauti yake kwamba swala la Idi hutuba yake inakuwa baada ya kuswaliwa, baada ya raka mbili zile za swala, alafu kisha kunapatikana hiyo hutuba, si ndio? Lakini na hii pia kwamba hutuba hutolewa hutuba kabla ya zile raka mbili za swala. Kwa hiyo tofauti ni hiyo.
Kwa hiyo swala ya Ijumaa inakuwa na takbira vile?
Swala ya Ijumaa haina takbira.
Haina takbira.
Naam. Takbira yake ni ile ya kuhirimia katika wakati ule wa swala. Naam.
Umesema unaitwa nani?
Naitwa Sufiani bin Rashidi Saidi.
Tuma salamu basi kwa watu watatu.
Haya, namsalimia mke wangu Bi Hasina binti Maulidi, lakini namsalimia mwanangu Hasani bin Sufiani, na namsalimia mwanangu pia Haruna bin Sufiani. Naam.
Hii bidhaa inapatikana wapi?
Hii bidhaa inapatikana hapa hapa viwanda vidogo vidogo.
Viwanda vidogo vidogo.
Naam.
Anaweza akaenda mtu kule, pengine inauzwa huku. Hapa sehemu gani bwana?
Hapa ni Amani.
Amani.
Amani msikitini Magengeni kwa maana yake.
Kwa hiyo mtu akija aje hapa.
Mtu akija aje hapa. Ambapo ndio mimi nakuwepo hapa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa Kwema.
Kwema. Safi.
Namshukuru Mungu.
Na hii jina lako kwanza?
Kwa jina naitwa Khalfan Ubwa Khamis. Nakaa Pemba, lakini nipo hapa Unguja kimaisha.
Na nashukuru nishafanya ndoa na nipo hapa nalipa kodi, naishi na mke wangu.
Ndio, sawa sawa. Haya, nina swali kidogo nataka nikuulize.
Naam.
Kati ya swala ya Ijumaa na swala ya Idi tofauti yake ni ipi?
Kwanza tofauti ya kwanza, swala ya Ijumaa ni faradhi, ya Idi ni sunna. Hii ni tofauti ya kwanza. Tofauti ya pili kwamba swala ya Ijumaa inatolewa hutuba mwanzo, lakini ya Idi inatolewa hutuba mwisho.
Ndio.
Na tofauti ya tatu kwamba swala ya Idi inaswaliwa Idi hadi Idi, lakini ya Ijumaa inaswaliwa wiki hadi wiki. Hizo ni tofauti tatu.
Haya, unaweza kutuma salama kwa watu watano.
Kwanza namsalimia mama yangu mzazi, nampa salamu zimfikie kwamba mimi nipo Zanzibar natafuta maisha. Alafu pia namsalimia kakaangu zimfikie salamu, na mdogo wangu pia zimfikie salamu. Kwa wote kwamba mimi nipo Unguja natafuta maisha na nikifanikiwa ili niwapate kuwasaidia wao.
Ujumbe.
Ujumbe kwamba nawapa salamu tu kifupi.
Umefunga leo?
Leo sijafunga leo.
Kwa nini?
Sijabahatika kufunga leo
Kwa nini?
kwa sababu sikupata
Daku.
daku, sikupata hela.
Haya, asante. Asalamu alaikum. Hii Adil TV. Adil TV. Wa alaikum salam.
Na
Hichi kitu gani?
huo unaitwa mtamba.
Nini?
Mtamba.
Mtamba.
Huu mtamba kwa bara tulivyozoea sisi, huu ni una matatizo, unatibu matatizo mengi,
Ndio.
hasa hususan katika maradhi ambayo yaliyoshindikana. Tuseme mathalan Allah alivyotengeneza huu mti. Huu mtamba hata Nigeria wanatumia Tanzania bara, hata pale Muhimbili ukitoka tu utakuta wameutia kwenye chupa.
Kama
Lakini kwetu sisi bado, kwa sababu kamata kamata ni nyingi, lakini wanaofahamu kwa sababu wao ni wataalamu wa tiba za mitishamba, lakini wanashindwa kuwaelimisha wale au wale waganga wakuu wafanye utaratibu gani wa huu mti ili wafikie huduma kwa wananchi. Lakini huu mti unatibu masuala mengi yakiwemo magoti, sawa, unatibu pressure ya kupanda na kushuka, inatibu masuala ya gesi ambayo iliyoshindikana, unatibu sukari ambayo inazuia kongosho kusambaza kwa sukari. Huu mti unajaza jointi na gauti za miguu hiyo, sababu huu una asili ya ute, unamenywa hivi alafu unautumia, sawa. Unaona
huwa hutaki kutumika magome yake unakuwa unaweka pembeni.
haya magome yake huwa ni dawa na vile vile kitaalamu. Sasa huu mti takriban sana huwa unatoka Tanga. Tanga upo mwingi pale Pangeni, na huu wanaotumia sana Nigeria, India wanaotumia hapa na kwetu kidogo sasa inatumia, lakini sasa katika kiutawala watakwambia uende uweke ofisini kwako.
Haya, turudi katika swali letu basi. Nataka nijue tofauti ya swala ya Idi na swala ya Ijumaa ni ipi?
Swala ya Idi ni swala ambayo kwanza ina maandalizi na ina tarehe zake. Hata Ijumaa nayo ina tarehe zake, sawa. Lakini sala ya Idi ina mambo mengi ambayo tayari ni kwamba ahadi tarehe fulani, sawa, ni Idi. Lakini Ijumaa hili ni kama damu ambayo tayari kila baada ya mwezi, kila baada ya Ijumaa, kila baada ya Ijumaa.
Ina maana hii Ijumaa ipo mwezi hadi mwezi.
Hata Ijumaa iko kwenye wiki bwana.
Ipo kwenye wiki. Ilikuwa sijui.
Ijumaa iko kwenye wiki bwana.
Haya, twende katika tofauti zetu kwa sababu bado hujanitofautishia bado. Hasa mimi nataka tofauti bana. Swala ya Idi tofauti yake ipi na Ijumaa?
Aha, ya kuswali au ya nini?
Hii swala yake iko dina utofauti gani na swala ya Ijumaa?
Sala ya Idi kwanza kuna natakiwa vichinjo.
Sala ya Ijumaa unatakiwa msafi zaidi hapa. Na hata Idi, lakini kwenye Idi ina mambo mengi kama nilivyosema kwamba ina maandalizi mengi, inatakiwa kula. Hata Ijumaa vile vile ni siku ya mapumziko vile vile. Lakini Idi ni siku special ambayo tayari
Iko special vipi? Bado hujanitofautisha.
siku za sherehe, za sherehe.
Iko sherehe kwa ina maana kwa mfano mimi nikiwa na harusi inakuwa ni Idi.
Sio Idi.
Sasa vipi? Hivi tumeshindwa?
Hapo kidogo niweke sawa. Unajua unapokuwa umenini niweke sawa.
Mimi nataka nijue tu kwa sababu kwa mfano, kwani swala ya azuhuri na swala ya alfajiri tofauti yake nini?
Sala ya dhuhuri na sala ya alfajiri kwa raka, hata kwa raka.
Nipo tofauti wake.
Sala ya dhuhuri na rakaa 4, sala ya alfajiri na rakaa 2.
Sasa swala ya Ijumaa na swala ya Idi.
Ni rakaa 2 vile vile, na sala ya asubuhi na rakaa 2.
Sasa nataka tofauti sasa ya Ijumaa na ya Idi zina tofauti gani? Hivi tumeshindwa? Kama tumeshindwa tuambie.
Hapo kidogo nimenini, kwa sababu nataka kutofautisha kwenye hotuba.
Hutuba kwa sababu swala ya Ijumaa
Sababu kila sala ya Ijumaa ina hotuba zake na sala ya Idi ina hotuba zake.
kwa sababu swala ya Ijumaa si hutuba yake kwa mwisho na swala ya Idi hutuba yake kwa mwanzo.
Hapo nimechemsha.
No?
Hapo nimechemsha hapo.
Swala ya Ijumaa hutuba yake si kwa mwisho.
Iko mwisho.
Na swala ya Idi hutuba yake si kwa mwanzo.
Sala ya Ijumaa hotuba yake iko mwanzo. Sawa? Na sala ya Idi hotuba yake iko mwisho. Ni sahihi hapo. Kweli hapo umenipata. Ni sahihi kwa sababu tunasala Ijumaa kabla hotuba yake iko mwanzo. Lakini sala ya Idi baada ya swala ndio unafanya hotuba kujumuisha.
Tofauti yake nyingine ipi?
Hapo nimekuwa.
Tumeshindwa. Tuma salama siku moja.
Haya. Mimi natuma kwa salamu kwa anko wangu Talibu. Talibu akiwa hapo Kianga, Talibu Yahaya akiwa hapo Kianga. Na leo sijafunga kwa sababu nilikuwa na homa karibu ya kipindi kikubwa.
Leo tumefunga. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Wewe mwenyeji hapa?
Mwenyeji kabisa, sheha sa.
Sheha, unakaa wapi?
Aha. Yaani sheha mdogo.
Sheha,
Nakaa nyuma hapo, nyuma msikiti.
Nyuma msikiti yuko huku, iko huku.
Huku.
Sasa huko takuwa nyuma, takuwa upande ubavuni huko.
Ubavuni.
Kwa si nyuma tena.
Si nyuma, ubavuni.
Kwa hukai tena nyuma.
Ubavuni.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Osman.
Osman.
Osman Bakari.
Osman Bakari. Na swali dogo nataka nikuulize.
Ndio niulize.
Nataka nijue tofauti ya swala ya Idi na swala ya Ijumaa. Tofauti yake nini?
Swala ya Idi na swala ya Ijumaa.
Na swala ya Ijumaa.
Swala ya Idi na swala ya Ijumaa tofauti ipo kwamba swala ya Ijumaa ni tunaswali kwa Ijumaa na swala ya Idi tunaswali kwa Idi, lakini ni ile ile. Tofauti yake ni kwamba hii Idi, hii Ijumaa.
Ndio. Kwa tofauti yake majina, tofauti yake swala.
Tofauti yake ni majina, kwa sababu swala ni ile ile.
Swala ni ile ile.
Ni majina tu tofauti.
Kwa mimi siku ya Ijumaa nikisema bana mimi leo Ijumaa nataka nikaswali Idi, inawezekana?
Inawezekana.
Kwenda kuswali Idi.
Nenda kuswali Idi.
Tofauti yake ipi nyingine?
Tofauti yake nyingine kwamba Idi wanakuwa na hikma, Allahu Akbar, Allah, unajua. Lakini Ijumaa ni wanatoa mawaidha kama hivyo, unaomba ukawaingamia. Tofauti na hizi ni hizo. Kwamba Ijumaa kuna dasra ya mawaidha, kuwaingamia, kuwaikuku, kama hivyo. Lakini Idi ni ile wanahikimu kwa Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Sasa swala ya Ijumaa ngapi ushakuwa nini ngamia?
Nikiwa mdogo nishawahi. Nikiwa mdogo, lakini nilipokuwa mkubwa sijawahi kwa sababu mambo mengi.
Kwa sasa hivi unawahi nini msikitini?
Sasa hivi mimi naswali tu, lakini kwa kusema ukweli, kwa kusema kwamba nakuwa nawahi, lakini sijawahi kama hivyo, ni kwa mangamia. Kiufupi mtihani sasa hivi kidogo.
Mtihani. Sasa mpaka swala inaaziniwa, mpaka watu wanakimu, unaona kwa upo wapi?
Tunakuwa makazini sometimes, unajua sisi tunafanya kazi. So tunaweza tukawa tuko kazini tunatafuta msikiti afu na kuswali Ijumaa Inakuwa ile unachagua yani. Nende mbali nende karibu, kama mimi nyumbani hapa kinaweza nikatoka hapa nikaenda kwa Mwalimu Osman. Kwa hiyo labda gari, unajua ile hatuna usafiri tena gari njiani kama hii.
Tofauti nyingine ipi?
Tofauti nyingine hakuna.
Hakuna. Zote ziko sawa sawa.
Au zote zipo sawa tu. Zote zipo sawa tu.
Tuma salamu basi kwa watu watatu.
Natuma salamu kwa watu watatu. Natuma salamu kwa
Mtaje? Mtaje bana. Mtaje.
Natuma salamu kwa mamangu. Ya kwanza imfikie popote alipo, na ya pili natuma kwa salamu kwa rafiki yangu ambaye yuko Marekani. Ya tatu mimi mwenyewe.
Ndio. Ndio hiyo Marekani tulikuwa tunamhofia kumpelekea. Rafiki kweli?
Ni rafiki yangu kabisa. Ni rafiki yangu, asante sana.
Haya, asante. Haya, unaitwa nani?
Zawan Ali Hamadi.
Nani?
Zawan Ali Hamadi.
Wewe mwenyeji hapa? Unakaa wapi?
Hapo mbele kidogo kwa aksi hapo.
Kwa aksi. Sasa nipi basi tofauti basi swala ya Ijumaa na swala ya Idi ni ipi?
Swala Idi ni swala asubuhi, swala ya Ijumaa swala mchana saa 6.
Saa 6. Kwa hiyo basi kila siku basi unaswali swala ya Idi eti?
Baadhi kama vile sikukuu.
Anzania basi swala alfajiri pia swala ya Idi. Tofauti nyingine?
Tofauti nyingine? Tofauti nyingine, swala ya Idi inaswaliwa saa 2 asubuhi.
Ndio hiyo asubuhi hiyo. Yaani ndio hiyo moja. Nyingine tofauti nyingine ipi?
Swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa inaswaliwa saa 7 kwa nini?
Tofauti nyingine ni ipi? Hizo tayari ushanitajia.
Ndio hizo tu tofauti zake.
Hakuna nyingine. Kweli sasa? Emfikiria uzuri basi. Maana hakuna tofauti nyingine. Mbona kama nasikia swala ya Idi inaswaliwa, yani swala ya Idi hutuba yake iko mwisho, sijui kama hivi, sijui iko mwanzo.
Nini?
Hutuba ya Idi
Tofauti yake swala ya Idi na takbir.
iko mwanzo eh? Halafu hutuba yake iko mwanzo.
Mwisho.
Sijui aka.
Mwisho hutuba yake iko mwisho.
Iko ushawahi kuswali wewe?
Na swali kila siku.
Iko mwisho kweli sasa? Au unasema swala ya Ijumaa wewe hiyo?
Ya Idi kweli.
Wewe unaswali wapi Idi?
Na swali hapo msikiti hapo.
Sasa mbona hapo sisi tumeambiwa kwamba inaswaliwa mwisho hiyo? Yaani swala ya Idi hutuba yake si iko mwisho, ndio tulivyoambiwa hapo. Wewe unatuambia mwanzo.
Mwisho.
Mbona hapo umetuambia mwisho? Haya basi tuma salamu basi kwa mtu mmoja.
Na kwa mama yangu na kwa rafiki yangu Midi.
Basi.
Na kwa rafiki na kwa baba yangu Ali.
Unawaambia nini hao?
Naambia kuswali.
Waswali. Wewe unaswali? Anasema waswali kabla hajaswaliwa eh? Asalamu alaykum. Mambo vipi? Naweza kupita huku kidogo nataka nizungumze nawe?
Nafasi hamna.
Hamna eh?
Alafu sema ofisini kidogo na kwa mtu.
Haya, punguza sauti basi mimi nitaishia hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Farid Alfan.
Farid Alfan.
Yeah.
Na swali langu kidogo nataka nikuulize.
Naam.
Kati ya tofauti ya swala ya Idi na swala ya Ijumaa ni ipi?
Swala ya Idi na swala ya Ijumaa. Swala ya Idi ni kusherekea siku ya Idi. Na swala ya Ijumaa ni swala ya manake hiyo ni faradhi. Kwamba tumefaradhishiwa swala complete ni swala tano. Shanifahamu. Kwa hiyo tuiswali tunavyopaswa, ile haipo katika masuala ya Idi.
Umeona katika faradhi, katika zilizofaradhisha swala tano na swala ya Ijumaa imo?
Haimo. Idi.
Swala ya Ijumaa.
Ijumaa. Ijumaa imo.
Imo. Tofauti nyingine?
Tofauti kule na swali rakaa mbili, huku hakuna masuala ya kusujudu, kuna nini, hakuna.
Swala ya Idi haisujudiwi eh? Haisujudiwi.
Haisujudiwi.
Tofauti nyingine?
Tofauti nyingine? Mimi nazijua ni hizo.
Ndio hizo. Haya, mwenyeji hapa?
Si mwenyeji sana hapa.
Ofisini tu. Tuma salamu basi kwa watu watatu.
Yes, salamu namtumia wazazi wangu kwanza kabla yote. Natumia Salamu kwa familia ya wakwe zangu vile vile, na vile vile natakia wote wanaonijua, wasionijua vile vile nawasalimu.
Unafuatilia Adil TV?
Si sana.
Unaijua lakini? Uijui? Simu yako ina MB hapo haina?
Ndio.
Basi ingia hapo basi, unaingia hapo katika YouTube. Ukisha kuingia hapo unaitafuta hapo, una search, una subscribe ili kipindi chako mimi nikikituma na nikikituma kipindi naona unapata kuangalia. Haya, asante. Haya, shukrani. Jina lako nani?
Ibrahim Kot.
Ibrahim Kot.
Kot. Unaweza kaniita Bravo.
Bravo. Yaani bravo bravo yani.
Yaani bravo bravo yani.
Unaishi hapa hapa?
Naishi hapa hapa.
Unapenda sana kuja kula hapa au ndo leo tu bahati mbaya?
Napenda kuja kula.
Vipi? Nyumbani shemegi yupo?
Sina shemeji.
Sasa kwa nini hujatafuta shemegi mpaka leo?
Bado muda.
Bado? Kwa umeridhika kuja kula hapa?
Nimeridhika kuja kula hapa kwa mama yangu.
Kwa mamangu. Hakuna mchumba hapa?
Mchumba ukitaka yupo, kuna huyo kuna yule, lakini mimi hapana.
Na wewe hapana. Unapikiwa vizuri kabisa.
Mimi napikiwa fresh.
Huduma zao ziko vipi?
Poa kabisa.
Umependa huduma zao?
Nimependa huduma zao.
Haya, mimi nina swali bana, nataka nikuulize.
Uliza.
Nataka tofauti ya swala ya Ijumaa na swala ya Idi ni ipi?
Swala ya Ijumaa na swala ya Idi.
Nipe bana. Kuna swali?
Swali lakini nimetoka kusilimishwa juzi tu, kwa sielewi mambo mengi.
Umesilimishwa juzi? Toka usilimu mwezi ngapi?
Sina mwezi. Na wiki tu, hata wiki sidhani kama haijafika.
Eti kweli kasilimu juzi huyo? Eti kweli kasilimu juzi?
Juzi tu yani. Nimeshasilimu huyo.
Unasikia huko sasa?
Nimesilimu muda mrefu, nimechunguza, nilikuwa natafuta elimu ipi sehemu ya kweli. Kwa siku nimepata.
Kwa hiyo kaijua. Hodi huko. Assalamu alaikum. Mbona tukimbie jamani? Assalamu alaikum.
Siwezi kuongea bosi wangu.
Nakuuliza swali tu basi. Unaitwa nani?
Sadik.
Sadik. Ni mkazi hapa?
Yes.
Nataka nijue tofauti ya swala ya Ijumaa na swala ya Idi ni ipi?
Muulize yule pale.
Wewe hutaki? Hapa.
Mimi silijui.
Swala ya Ijumaa na swala ya Idi.
Swala ya Idi inasaliwa siku ya Idi.
Alo story.
Inasaliwa siku ya Idi. Na swala ya Ijumaa inasaliwa siku ya Ijumaa.
Nataka tofauti tatu.
Nimeshindwa hapo.
Kweli sasa?
Nimeshindwa, sijajipanga kwa hilo.
Sijajipanga. Kwa tuje lini sasa kwa mfano?
Hata kesho tukijaliwa.
Hata kesho. Inshallah. Kama salamu kwa mtu mmoja.
Namtumia salamu mke wangu kipenzi anayeitwa Wanu binti Zuberi. Anapatikana sehemu za Mpendayo.
Maisha mapenzi.
Sana tu.
Wewe tuma salamu basi kwa mtu mmoja.
Simtumia hata mama yako.
Sina.
Huna? Una kweli?
Serious.
Mambo vipi? Safi. Huku unaelekea wapi au unazunguruka zunguruka tu hapa hapa?
Hapana, naenda mjini.
Ndio mjini. Unaitwa nani?
Ahmad Rashid.
Ahmad Rashid. Na swali nataka nikuulize. Tofauti ya swala ya Ijumaa na swala ya Idi ni ipi?
Tofauti ya swala ya Ijumaa na swala ya Idi ni kuwa swala ya Ijumaa inakushanya khutba mbili na rakaa mbili, na swala ya Ijumaa kuna khutba mbili na rakaa mbili. Lakini tofauti iliyopo ni kuwa swala ya Idi kama itatokezea Ijumaa, unaweza kuswali tu Ijumaa nini swala ya Idi halafu yake ikawa inatosheleza. Kwa nini? Kwa Ijumaa.
Ina maana swala hiyo ya Idi kwa mfano kama sikukuu ikiwa Ijumaa, kwa tukiswali swala ya Idi asubuhi, kwa tunatakiwa tuswali tena, yani hata kama usiposwali swala ya Idi, swala ya Ijumaa inafaa.
Of course. Ndio.
Sasa kwa nini sasa tunaswali swala ya Idi asubuhi alafu baadaye Ijumaa tunaswali tena?
Kwa sababu mara nyingi sana ukitaka ujira zaidi basi hakuna tatizo kufanya yani amali kwa kushindana. Mungu anasema wa fi dhalika falyamal al'amilun.
Ndio.
Kushindana ni kushindana, lakini kwa kufanya mema.
Bana Alafu unanikimbia. Nataka salamu basi kwa watu watatu.
Salamu zangu za kwanza ziende kwa Mama yangu mzazi anaitwa Fatma ambaye yuko Pemba. Lakini na salamu zangu za pili ziende kwa Yusuf ambaye kwa ni mfanyakazi mwenzangu, na salamu zangu za pili ziende kwa mimi mwenyewe.
Shemegi basi.
Hapana.
Haya, asante bana. Asalamu alaykum. Kwema mzangu? Salama tu, shikamoo. Salama. Eh? Haya, asante. Tuje na huko. Hodi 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 hodi. Asalamu alaykum. Kwema? Ah. Sha sha.
Naam, naam, naam.
Upo hapa sasa hivi?
Nipo hapa. Mwezi kuniingilia.
Naona upo kazini hapa sasa hivi.
Unajua tuko kwenye katika majukumu hapa ya kimaisha. Ndio.
Kwa hiyo hapa ni kazini, hapa ni nyumbani.
Hapa ni kazini, sio nyumbani. Nyumbani ingalikuwa pana kitanda hapa, pana mambo mengine na madoa ya maji.
Sio nyumbani. Kwa mfano kule hoteli nyumbani
Kule ni hoteli, ushakutaja hoteli.
kuna vitanda lakini kazini nyumbani.
Ndio hoteli. Kule ni hoteli na kazini.
Si nyumbani.
Kwa sababu kuna watu wanaenda kufanya kazi kule.
Na wengine analala mle.
Na ndo wao ndo wamekwenda kulala, itabidi kwao ni nyumba. Wao wale wataka kulala itakuwa kwao ni nyumba, lakini kwa wanakwenda kufanya kazi itakuwa kaenda kazini.
Lakini vitanda vimo.
Vitanda vipo. Ndio.
Kwa mfano mimi nikiweka kitanda pale panakuwa nyumbani.
Hawezi kuwa nyumbani.
Kwa nini?
Utakuwa njiani, umeweka kitanda njiani.
Sasa nikiondosha nilale.
Kwani hapo vipi uko nyumbani wa mlango hapo?
Upi huo?
Huo hapo.
Huo.
Huu ni mlango, je, upo kwenye nyumba?
Huu hapa. Kwani hii nini? Siko ofisini.
Nauliza kwanza, huu ni mlango. Je, wakati ni mlango upo kwenye nyumba?
Uliniambia kwamba kitanda kiko kule, watu wengine wako kazini, wengine wako nyumbani.
Mjomba
Sasa na huu hapa inaonyesha uko kazini, alafu pengine uko nyumbani.
Yeah. Naam.
Unaitwa nani?
Kwa jina kamili inaitwa Salum Mohamed Faki aka Mageti.
AKA Mageti.
Ndio.
Kwa watu wakizungumza Mageti basi ashakupata.
Kabisa, ni ukisema bana tuna shida ya fundi Mageti hapa ndio inakuwa tayari umenipata.
Unapatikana sehemu gani sasa?
Amani round ya bite opposite na Farmers Magogoni ya nani Magogoni Farmers.
Kwa hiyo akija moja kwa moja nakukuta.
Kabisa ni.
Mimi nina swali sasa nataka nikuulize.
Twaibu.
Nataka nijue tofauti ya swala ya Eid na swala ya Ijumaa, nataka tofauti tatu.
Swala ya Idi na swala ya Ijumaa tofauti wake. Tofauti moja unataka mbili, unataka ngapi?
Nataka tatu.
Unataka tatu.
Kwa vile umejikaza nataka tano.
Unataka tano. Nikitoa moja itatosha?
Yaani umejivuta unajua.
Unasikia? Swala hili tofauti yake na Ijumaa. Kwanza swala ya Ijumaa hotuba inakuwa mwanzo, swala inakuja saliwa mwisho. Lakini swala ya Idi inasaliwa, inatolewa nani, inaswaliwa kwanza, halafu inafuata hotuba.
Ndio.
Ndo tofauti hapo. Nakupa hiyo moja ambayo ni mzito kabisa.
Nyingine.
Nyingine naweza nikaja nikatafakari muda mwingine.
Mimi nataka sasa hivi sasa kwa sababu watu wanakuangalia.
Ndio, acha niangalie kwa sababu kulinganisha na vile nimekuuliza, nimekwambia ndio itabidi kwanza kamata hapo kwanza.
Sasa hizo nyingine mimi nitazipata vipi hizo nyingine?
Hizo nyingine utazipata kwa muda mwingine wote.
Nikufuate wapi sasa?
Kwa kunifuata, endelea kunifuata kazini kwangu ambapo kwa utulivu kabisa itakuwa nimetulia, kwenda ukazipata hizo.
Nitumie salamu basi mimi.
Nawatumia salamu wote wanaoipenda Adil TV na wanaoipenda kwanza wanaompenda Pachizo aka bosi wangu wa karibu kwa pale mtaani pale. Kama utamuona karibu nesi, hebu nisalimie.
Kwa hiyo unampelekea salamu.
Nampelekea salamu Pachizo.
Kakamata kamera hapo.
Kama nataka kamera, basi nilikuwa sijamuona eti. Kumbe ndio yuko mbele yangu huko.
Yupo kamata kamera. Ndo kamera wewe ni wangu.
Ndio. Sawa.
Nyingine?
Nyingine bwana, napenda kwanza ndugu zangu wale wa karibu karibu wale ambao wanakuona nipa mashirikiano katika kazi.
Mkazo hapa?
Eh?
Mkazo hapa?
Eh.
Unakaa wapi kwani?
Hapo takati maeneo hapo.
Wapi? Kwa hiyo popote pale pakiwa wakati wewe ni kwenu.
Vilubu. Vilubu.
Vilubu.
Eh.
Unaitwa nani?
Abdurrahman Haji Hamis. Rahman Haji Hamis.
Abdurrahman Haji Hamis.
Eh.
Mimi nina swali nataka nikuulize.
Uliza.
Tofauti ya swala ya Ijumaa na swala ya Idi ni ipi?
Sijui.
Unajui?
Eh.
Unasoma skuli?
Eh.
Chuoni?
Nasoma.
Sura gani?
Niko Suratu Yusuf.
Unaweza kusoma sura al-Fatiha.
Eh?
Sura al-Fatiha basi.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim Ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Tuma salamu basi kwa watu watatu.
Namtumia salamu kwa bibi yangu aliyeko kwa Makondeko. Na salamu ya pili namtumia bibi yangu aliyeko Matemwe.
Matemo. Matemo kwenu kwa upande wa baba, upande wa mama?
Upande wa mama.
Upande wa mama. Haya, asante.
Haya.
Swala ya Idi swala za Idi inakuwa zina takbira, swala ya Ijumaa haina takbira.
Ndio.
Sawa? Hiyo ndio tofauti kubwa ya swala ya Ijumaa na swala ya Idi. Ukiacha hiyo tofauti aliyokuambia jamaa hapo.
Nyingine ipi kama alokuwa hajaitaja?
Nyingine kama nyingine kataja mbili yeye. Na ya pili ndio kama aliyokuambia swala za Idi zote zinafuatia swala mwanzo, baadaye ndio zinafuatia hotuba. Sawa?
Ndio.
Hizo.
Na swala ya Ijumaa ndio hivyo hivyo.
Swala ya Ijumaa haiwezi kufuatia, inafuatia hotuba mwanzo, baadaye ndio inafuatia swala.
Tuma salamu basi kwa watu watatu.
Kwanza natuma salamu kwa vijana wangu wote wa bodaboda tuliopo Amani. Wa pili natuma salamu kwa mtoto zangu waliopo nyumbani pamoja na familia yangu.
Ndio. Ndio.
Natakia Idi njema inayofuata mbele yetu.
Haya, asante. Asalamu alaykum.
Mimi sijui baba.
Eh?
Sijui hivyo.
Basi nipe jina lako tu. Jina lako pia ulijui?
Wala.
Jina tu, jina. Jina basi. Jina lako. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam.
Kwema?
Wema kabisa.
Hapa mwenyeji au unasubiri gari?
Ni mwenyeji kidogo tu, sio sana.
Uko katika biashara hapa?
Nimekaa tu hapa na kuna mtu wangu namsubiri kidogo. Kwa nini?
Jina lako nani?
Naitwa Seif Humudi.
Seif Humudi. Na swali nataka nikuulize.
Niulize.
Tofauti ya swala ya Ijumaa na swala ya Idi ni ipi?
Swala tofauti ya swala ya Ijumaa na swala ya Idi, tofauti zake ni mbili tu. Ile swala ya Idi inasaliwa mapema kama saa 2 na swala ya Ijumaa inasaliwa ambapo inapoingia swala ya dhuhuri. Mimi ninavyodhani tofauti zake ni hizo mbili tu.
Hakuna nyingine? Hakuna kweli?
Kwa sababu
umeibakisha hapo.
Sababu tofauti yake labda hutuba.
Hutuba.
Swala Idi hutuba yake inakuwa mwanzo baada ya swala, na swala ya Ijumaa hutuba yake inakuwa kabla ya swala.
Tuma salamu basi kwa watu watatu.
Anamtumia rafiki yangu mmoja anaitwa Zidadu, yuko Bumbwini. Natumia salamu wazazi wangu waliopodunga mitini, na tuma salamu kwa familia yangu.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya, shukrani. Sijamuona. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Wema?
Wema.
Salama salama.
Salama.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Wema?
Wema kabisa.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Safi.
Safi kabisa.
Jina lako nani?
Juma Rashid Hadi.
Nani?
Juma Rashid Hadi.
Na wewe?
Ngwali Hajidi.
Mzee wangu jina lako nani?
Mkongo Mkungu Balaa.
Mkongo Balaa.
Mkungu Mkongo Balaa, eh.
Na swali nataka nikuulize.
Ndio.
Tofauti ya swala ya Ijumaa na swala ya Idi ni ipi? Nataka tofauti tatu.
Swala ya Ijumaa
na swala ya Idi.
Swala ya Ijumaa ni swala ya inaswaliwa kila Ijumaa na ni swala ya sunna nayo. Swala ya Idi ya Idul Haji au Idi nani? Idi
zote zile, zote Idi zote mbili. Tofauti yake na swala ya Ijumaa ni ipi?
Zile ni sunna.
Idi ni sunna.
Idi ni sunna. Ndio.
Tofauti nyingine?
Tofauti nyingine ile inaswaliwa baada ya mfungo. Hii inaswaliwa kila Ijumaa.
Nyingine?
Nyingine amena fahamu hizo tu kwanza.
Tuma salamu basi kwa watu watatu.
Anatuma salamu kwa Time Haji Vua akiwa kule akiwa Bukoba kule. Namtumia salamu Aminu Vua akiwa Mtende, namtumia salamu Abasi Sudi Juma akiwa Makongwe kule. Nawatakia sikukuu njema au Idi njema tena.
Shamba wapi nyumbani?
Mimi kwetu Mtende bwana.
Mtende.
Mzaliwa kule.
Nikuuliza swali pengine unaweza kumjua.
Ndio.
Mwaka Mazonge unamjua?
Namjua, ndio.
Namjua?
Namjua.
Nani yako?
Yule alikuwa ni braza wangu yule. Alikuwa braza wangu.
Nani Mazonge?
Mazonge alikuwa braza wangu.
Mwanawe namjua?
Mwanawe simjui.
Mwaka Mazonge unamjua? Mwaka Mazonge.
Mwaka Mazonge namfahamu, lakini ndio hivyo tuliona siku nyingi tu.
Unaona siku nyingi. Haya, mimi mjukuu wake basi.
Haya basi, haya.
Haya, asante.
Kwa majina naitwa Mbaruku Alfakihi, ni mkazi wa Mwanakwerekwe. Tofauti kati ya swala ya Idi na swala ya Ijumaa ziko nyingi, lakini kwa haraka haraka kwa faida ya watazamaji mimi nitataja tatu ambazo, ya kwanza, swala ya Ijumaa huswaliwa asubuhi. Swala ya Ijumaa huswaliwa mchana, lakini swala ya Idi inaswaliwa alfajiri. Tofauti ya pili, swala ya Ijumaa haina takbira, lakini swala ya Idi ina takbira. Na tofauti ya tatu, swala ya Ijumaa ni swala ya faradhi, lakini swala ya Idi ni swala ya sunna. Nafikiri hizo ndio tofauti ambazo kwamba kwa sasa hivi nilizo nazo.
Vipi wewe mwenyewe binafsi, labda kwa kufikiria unaweza kujua labda umepata au umekosa?
Siwezi jua kwa sababu sijasoma sana, lakini kwa pale ambapo kwamba tulipita katika mafunzo ya madrasa, nafikiria tulipata kujua kwamba utofauti wake ni kama huu ambao kwamba nimezungumza. Kwa hiyo naamini kwamba huenda ikawa nimepata.
Tuma salamu basi kwa watu watano.
Kwanza kabisa natuma salamu kwa mtoto wangu kipenzi Adil Mbaruku Ali akiwepo Mwanakwerekwe, lakini pili natuma salamu kwa mama yake mzazi ambaye ndo mlezi ama mshughulikiaji wa mtoto huyo akiwa Mwanakwerekwe. Tatu, bibi yake kipenzi anayempenda sana mjukuu wake akiwa Mwanakwerekwe. Nne, natuma salamu kwa vijana wenzangu wote wanaopatikana Mwanakwerekwe. Tano, nasema natuma salamu kwa Umoja Fitness Club iliyoko Magogoni. Kikundi ambacho kwamba kinafanya mazoezi kwa bidii, kinafanya mazoezi kwa ajili ya kujenga afya, kujenga afya iliyo bora.
Vipi, una mke mmoja?
Kwa sasa hivi tuna mke mmoja.
Je, lipo lengo la kuongeza labda?
Malengo yapo kwa sababu sisi ni binadamu na bado tunaishi. Malengo lazima tujiwekee pale muda utakapofikia na ule uwezo unapokuwa unakidhi, basi tutafanya hilo, wa kwanza, wa pili, wa tatu, tutamaliza na wa nne kabisa. Allah tu inshallah atujalie ili tufanikishe hayo.
Naam, lengo la kuongeza mke wa pili au wa tatu, wa nne lipo. Naam, mwisho wa kipindi hiki ndio muendelezo wa vipindi vyetu vyote vifuatavyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ulikuwa nami Adil na hii ni Adil TV. Shukran.